Ndiyo mpenzi mtazamaji wetu wa Popo Mtaani, leo mada kubwa haswa iliyotuweka hapa tunajadili kuhusu nyumba za urithi. Maanake bwana nyumba za urithi bwana zina mushkeli. Utakuta nyumba na vyumba 17, baba tena kafariki, watoto hapo 17, kila mtoto mwenye nyumba, kila mwenye nyumba huyo bwana na masharti yake. Lakini mwisho wa siku unakuta hata kama choo kikibomoka, mtu ambaye wapangaji changieni tujenge choo. Lakini kwenye kodi huyu anaweza kudai kuanzia alfajiri mpaka kesho yake alfajiri anataka kodi yake. Lakini maji yakikatika kwa sababu bwana mwenye nyumba bwana bomba hili limezingua, anakwambia sijui katike kwa jirani. Au bi mkubwa, nadhani umesikia vizuri.
Kazi ipo.
Kazi ipo kweli. Unatuambiaje kuhusu nyumba za urithi, zina faida gani au zina hasara gani?
Mimi naona hasara.
Kivipi?
Sababu kila mtoto
Toa kwanza udugu wangu mkono.
atajifanya yeye ndo mwenye nyumba.
Ndio.
Hata kama akikabidhiwa chumba, kila mtu kakabidhiwa chumba chake. Lakini kuna siku itakuwa nyumba itakuwa na hitilafu kidogo. Tutawaambia bwana tuchangieni hivi hivi, atakuwa mmoja wapo atagoma. Atapita kinyemela kwa mpangaji, kama nyumba ina wapangaji, atachukua hela yake, atatia mfukoni afu achangie chochote. Sasa kuna faida na hasara zake.
Hiyo hasara hiyo ulosema wewe.
Hasara ipo kama hivyo mambo ya kuchangiana. Kwa sababu unaweza kwenye kuna ni kitu mwenzio hataki au hapendi kufanya kile kitu. Yaani hataki ushirikiano.
Ndio.
Kama hataki kushirikiano, matokeo yake mbele ya safari hasara itapatikana. Nyumba itafanya nini? Unaweza mkauza.
Ndio.
Kila mtu afe na chake.
Ndio.
Unaona? Sasa hiyo ndo hasara kubwa ambayo lazima iwepo.
Sawa. Ndugu yangu, mambo kwanza.
Poa.
Hebu weka mkono wako vizuri. Maana unanitia mushkeli hatari. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Salma.
Almaarufu Chui.
Chui.
Wewe Chui wa Rayvanny?
Hapana. Ndio jina langu.
Kwa hiyo namna hiyo.
Ndio.
Utaki mbambamba wewe. Mtu akikuzingua unamweka kweli kucha.
Itapobidi.
Itakapobidi. Haya mada yetu umeisikia, na nataka utuambie nyumba za urithi zina faida au zina hasara?
Hazina faida yoyote.
Kwa nini?
Kwa sababu yani pale kwa mfano nyumba ina wazazi labda wawili, wazazi wakiondoka, watoto kutakuwa kuna malumbano, ugomvi usoishe kila siku. Yani maugomvi, malumbano, yani kila siku yasoisha. Huyu kagombana na huyu, kesho anagombana na huyu, mwisho wa siku anagombana na wapangaji.
Ndio.
Yani sio kweli hata kidogo. Nyumba ya urithi yani ndio hivyo.
Kwa nyumba za urithi unasema zina matatizo.
Ndio, zina matatizo makubwa sana. Kwa mfano pale kwetu. Mfano hai pale kwetu nauona.
Ndio. Hebu twende.
Mfano hai pale kwetu nauona wazazi wapo vile, wakifa, ukija kufa.
Shughuli. Kwa ndio pale tena mwisho siku mnasema bwana kaa vipi nyumba iuzwe tena mimi kaeka zangu heshima ba.
Ndio, nyumba inauzwa tena hapo, mtu tena anaenda kutumia chi yake. Baadaye anakuja kulialia njia tena kwa huyo mwingine. Sio kweli.
Nisaidie.
Na mimi siwezi kukusaidia kwa sababu chako shakula.
Wewe unamsaidia nani sasa ndio?
Siwezi kumsaidia mtu kwa sababu yeye chake kashakula, mimi tena ndo nipo kwenye fungu la mamangu kwa kweli Sio kweli.
Bichu unasema kweli.
Ndio.
Hebu subiri nitamaliza. Ndugu yangu mambo vipi?
Shwari bwana, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Bwana, mada umeisikia hiyo. Nataka unipe kuna faida au hasara? Kama kuna faida kwa nini na kama kuna hasara kwa nini? Shika maiki. Mwangalie kameramani wangu.
Bwana, haya mambo haya yanahitaji busara kwanza. Unajua hata
Mwangalie piga picha yangu, unaongea na Tanzania sasa mimi.
Sawa, hata Mwenyezi Mungu alisema panapo kuoa au kuolewa inatakiwa itumike busara na mwisho wa siku umombe Mungu akupatie mke bora au mume bora.
Sawa.
Lakini sasa dunia ya kisasa jinsi ilivyo, inawezekana mmoja kaondoka, labda mama kaondoka au baba kaondoka, kaacha nyumba kubwa na vyumba 12. Baba ndo anabwaga kila siku baba. Si kwa nini sasa kina baba tunaondoka mapema? Hili nalo la kuliuliza hili.
Ndio.
Lakini sasa mmoja wapo kishaondoka, mzazi anakosa nguvu. Watoto wanakuwa wakubwa kuliko hata mzazi.
Ndio.
Na yule mzazi muda tu ukienda, mvi zimemtoka toka, hana nguvu tena.
Watoto ndo wanakuwa wamiliki.
Ndio pale watoto wanapoanza, "Hey, mama nini bwana?
Balaa chaka chaka muhala hapo nakwambia yani.
Hata mimi naweza nikakuzaa wewe."
Yani hatari she. Lakini sasa hivi vitu kama utamwomba Mungu akusaidie, ukiwapeleka watoto wako akijua dini, haya mambo hayawezi kutokea.
Kwa nitakuwa wajue dini.
Ehe, kwanza dini, cha pili watoto wetu tuwafunze katika mazingira ambayo, kwa sababu mimi mwenyewe nina mtoto. Naamini baadaye Mungu akinijalia akinipa heri nitazeeka.
Na ukidondoka sasa nenda pale pale anadai wa baba, anadai wa baba.
Ewa, ewa. Sasa mimi najitahidi watoto wangu wamjue kwanza Mungu, ili mradi hata mali zangu baadaye Mungu akinifanyia wepesi, wapate hekima na busara, wale watu wasigombane. Lakini ya mambo yanakuja baada ya watu kutokosa elimu.
Elimu.
Si umeelewa shehe?
Ndugu yangu, nimekuelewa vizuri. Bibie, hebu jitambulishe kwanza jina lako nani, afu tupe faida na hasara. Mwangalie kameramani wangu.
Faida ya hasara mwenye nyumba kama alivyoongea dada hapo. Faida ya hasara kama hivyo yani wapangaji na mwenye nyumba anaongea, kila mtu anaongea kauli yake, ndugu na wenye nyumba wanaongea, kila mtu kuvutana, yani kuvutana kuhusu huyu jenga hivi, huyu fanya hivi. Kwa hiyo faida kwa mtu aliyopanga, yani naye anaingia nini hasara kutokana anavyomlipa yule inatakiwa anavomlipa yule inatakiwa jamani, kaongea kazi.
Eti nikusaidie. Udugu wangu naona labda alipigwa na kitu kizito katika nyumba za kupanga. Kwa ana kitu mwenyewe kakiweka moyoni mwake. Bwana wewe.
Na
Haya. Tupe kaifa kwa unamwangalia kameramani wetu pale. Shika.
kwa jina, kwa sababu haujaniambia nijitambulishe kwa jina na
Bwana kujua bwana wa Tanzania bwana wewe.
asante. Faida kwa sababu hapo
Ishushe hapa nataka nikuzishe. Unauza sura kijana.
faida ya nyumba za ulisi, kwa sababu hata mimi hapa tuna kibanda chetu hapo cha ulisi kina vyumba vitano, na vyumba vitano hivyo, kwanza jambo la kwanza kuna ukorofi. Hapa mimi naongea wataniona, lakini mimi na dada zangu na kaka zangu. Huyo dada yangu mmoja ni mkorofi kusema kweli. Sio unafiki, atapoona hii ataniona tu.
Ndio.
Kwa nyumba za ulisi, kwanza jambo la kwanza, tatizo kubwa kwenye nyumba za ulisi, kwanza masuala ya umeme.
Sawa.
Masuala ya umeme, ukienda ukimwambia bwana kwa sababu kama sisi nyumbani kwetu hakuna mpangaji, mpangaji tunaye mmoja tu, lakini wote wanaokaa pale nyumbani wote wale ni ndugu, na kila mtu pale ana chumba chake. Umeshaona?
Sawa.
Unapomfuata nani mpangaji kwamba bwana wewe siku yako ya umeme imefika, unatakiwa kulipa pesa ya umeme. Ukimfuata na yule dada yangu, ukimfuata na kaka yangu, anakuambia mbona fulani, mbona fulani alipi, mbona fulani anafanya hivi. Hapo ndio anapokuja kutokea zengo la nani ya nani, inapotokea zengo ya ukorofi wa nyumba. Mpaka siku moja sisi tulikaa bwana, tukapiga mahesabu bwana, ili banda bora liuzwe.
Muipeleke sokoni.
Bora ili banda liuzwe, kila mtu afe na chake.
Tulete heshima mjini hapa tena. Ukikaa tena pando, nimepanda kwenye kiti nacheza Kiingereza za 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 za.
Sana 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 wakaniambia kwamba bwana wewe Songa, wewe ndo unajitia kielehele, kwa sababu kuna watu walishakuja hapa. Walishakuja bwana, wakaongea na mimi kwa sababu mimi najishughulisha shughulisha sana na mambo mengi. Wakanifuata, Songa, bwana banda lenu pale, kwa sababu nyinyi mna uwanja mkubwa pale, vipi mnaweza mkauza?
Ndio.
Mimi nikamwambia pale mimi kwa sababu niko na dada zangu na kaka zangu, kama mtu akitokea tunauza. Lakini kuna mmoja huyu yeye ndo mkorofi. Sasa katika nani matatizo makubwa katika nyumba za ulisi ni shida sana ndugu yangu. Kwanza ukijitia kielehele unaweza wakakutoa kafara. Nyumba za ulisi wanakusukumia jini, wewe nenda ukatapeta penalo mbele.
Wanakusukumia jini. Unajua jini mbuyu wewe?
Sijaijua ndo naisikia kwako, lakini
Hilo jini mbuyu hilo jina lako unaenda kwa jua mbuyu. Basi umeona kama upepo kama ile karatasi ikifanya hivi kaonaelekeza kwa Morogoro wewe.
wewe unapeperuka.
Wewe unasema nafika Dodoma, yani unaenda. Hadi kifo kinakukuta huko zako Unakaribia Singida huko, Tabora Tabora huko unafariki tena.
Nyumba za Mimi mpaka siku moja wakaniambia kwamba bwana, wewe hii nyumba wewe haikuhusu, na kama haikuhusu wewe achana nayo kabisa.
Na bora
Usiingilie ingilie.
Na bora ndugu yangu hiyo nyumba ilivyokuwa haikuhusu, maana na huo mwili wa kusukumia jini.
Ndio maana mimi nikawa nimetoka hapa mtaani, nimewaachia vyumba vyao, nimeenda kupanga Mbagala, nimekaa miaka 7 huko.
7 miaka Mbagala.
Mbagala nimekaa miaka 7.
Na ile mabomu nilikukuta basi.
Mabomu yale baada ya kuwa mabomu mimi nilikuwa kule kule.
Ulikimbia mpaka maana kuna mama mmoja ambaye ana umri kama miaka 98 alikimbia bomu moja pia, alikimbia kwa mguu toka Mbagala akajikuta hapo Kibaha, kufika Kibaha akamwambia mama arudi, pressure imeshuka.
Basi mimi mabomu yale, baada ya mabomu mimi ndo nilihamia kule, lakini kwa sababu ya matatizo ya nyumba za ulisi. Sitaki kusikia kabisa masuala ya nyumba za ulisi. Na mimi
Hapo hapo utaki kabisa kusikia nyumba za ulisi. Chui! Shika hapa. Mwangalie mpiga picha yangu. Unawashauri nini watu haswa katika hilo swala?
Nawashauri jamani, kama ndugu zangu, kama wasichana wenzangu, msijiweke mbele mbele kwenye nyumba za ulisi. Kwa sababu yani ile nyumba ya ulisi yani itakuja kutokea puani kwa kweli.
Unaimbaga muziki wewe?
Simbi.
Taarabu.
Simbagi.
Taarabu unasikiliza? Unajua?
Ndio.
Niache kwanza chui. Chui huyu. Aya, she, hebu wape ushauri watu wanasemaje?
Bwana, mimi sina mengi. Ila kikubwa tu wazazi tujiandae na misingi salama katika kuwalea watoto wetu. Watoto wawe na imani. Leo na kesho tuna mali, kesho na kesho kutwa sisi tunakufa. Hata wenyewe watakufa. Lakini bila kumjua Mungu, haya mambo ya nyumba za urithi, damu zenyewe kwa wenyewe watamwaga damu wenyewe kwa wenyewe. Hii ni mbaya shekhe.
Haifai.
Haifai. Sasa lakini msingi na mambo yote haya ili akae sawa, ni lazima tumjue Mungu. Familia hizi jamani, jitahidini wanenu kuwapeleka katika misingi ya dini. Kama unaamini huku basi mpeleke huku, kama unaamini kule basi peleke huku, tukutane katikati, siku likitokea la kutokea, watoto wanaishi vizuri. So huku kae kwa huku, kae kwa huku, kae kwa huku, utakuja kuwa watoto wako wewe mwenyewe.
Mpe shekhe hapa tumalizie.
Asalamu alaikum.
Bwana, tumalizie ili swala ili utuwekee, utudadavulie yani, ili hayo mambo asiwepo tufanyie.
Kweli kweli. Kwanza nyumba ya ulisi huwa ina uzuri yake, pia ina hasara yake.
Sawa.
Naona hapa nyinyi mmezungumzia swala la hasara tu, la uzuri hamjalizungumzia.
Ndio.
Bwana, nyumba ya ulisi kama mkizaliwa wawili au mkizaliwa watatu, pindi kama mkisikia kuna fungu la familia fulani limetoka, mkienda kulipokea pale, mnalipokea kwa shangwe sana pale. Kama kuna mtu anapokea milioni 2 2 3 3, mnapokea kwa shangwe sana zile hela. Lakini katika hasara yake nyumba za ulisi bwana, mimi bwana kama mimi ni mmoja wapo katika nyumba za ulisi.
Ndio ndugu yangu.
Ushanifahamu eh? Lakini sisi bwana tumezaliwa wachache sana. Tumezaliwa wanne. Ushafahamu eh? Na baba mmoja, mama mmoja. Kwa kusema kweli, katika changamoto hizo wanazozungumza wenzangu hapa, mimi sijapitia, ila naziona kwa wenzangu. Kama Bichui hapo, familia kidogo naitambua naijua. Kama kusema kuna changamoto, na kweli kutakuwa kuna changamoto kubwa hapo, hapo mbele baadaye kutakuwa kuna changamoto kubwa kabisa katika familia yao. Lazima. Kwa hiyo mimi katika changamoto hizo sijapitia, na kweli mimi nipo katika mali kama hizo za ulisi. Tumezaliwa wachache, tumegawana kihaki na kisheria. Kwa hiyo mimi changamoto si umeme hamna, umekatika, si changamoto mimi kwa namshukuru Mwenyezi Mungu sina.
Na sasa hivi una kwako.
Na kwangu, na nashukuru Mungu tumeelewa katika mazingira ya dini, tunafahamu mazingira ya dini yakoje, kwamba tusiwekane roho mbaya, tusiwekane chuki, tuishi vizuri, tuishi kwa salama. Changamoto hizo mimi sikuziona na sijaziona, ila kwa wenzangu na mimi kama kinasonga hapa naziona kidogo Fugu fugu tafrada zisikia jirani. Sababu dini wazee hakuja hawakuandaa watoto wao kwenye elimu ya dini yani. Ni hicho ninachozungumza.
Sawa Sheikh.
Naam.
Bana, na mimi nataka niungane na Sheikh hapo, lakini mimi na Bichui hatuchekani. Sisi bwana, sikia kila mtu anachokisema kuhusiana na swala zima ya nyumba za ulisi, ndio liko hivyo. Au sio bwana? Haya bwana, kila lilokuwa na mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Maliza nyumba za ulisi ndio hivyo tu jamani. Tukienda mahakamani pale tuende taratibu tu, tusije tukatoa na roho.
Tutaenda kwa waganga hata tunaenda taratibu taratibu.
Tunapiga majini vibuku.
Maana mimi akili zangu zenyewe tu naenda kwa mganga, si unanionea bure. Eti wakwenda kwa mganga watakuonea kuonea. Watakuonea.
Siwezi kukubali kuonewa. Mimi mwenyewe uchawi
Na uzuri huo.
Kanyaga wewe.
Kwanza Bichui, hebu tukirudi tena Bigi.
Wanakuona.
Hebu niambie.
Kwenda kwa mganga sio kweli, mimi mwenyewe uchawi naujua.
Na uzuri huo.
Ndio, sishindwi kutoka na hapa hadi kwenda huko kupoteza hata 500,000 600,000. Sishindwi.
Kwa ajili ya mali ya urithi.
Ni mwenyewe kwenda kushobokea, lakini mambo ya mganga asta.